Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na Director Tony na hii hapa ni J&R Mtita TV. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe, kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufuatilie kupitia mitandao yetu ya Instagram kama @jrmtitatv, na tuna akaunti mpya ya Instagram kama @jrmtitatv. Mapema leo tulipokea taarifa kuhusiana na tuhuma za ndugu Muharami Said Mohamed maarufu kama Shilton, kocha wa makipa Simba, kutuhumiwa kukamatwa na madawa ya kulevya. Sasa tulisubiri kwa muda mrefu sana taarifa kwa umma kutoka klabu ya Simba. Mtaani kulikuwa na maneno mengi sana kwamba klabu ya Simba imechafuliwa. Sasa nao kukaa kimya, wametoa taarifa hii hapa ambayo inasema: taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba unaujulisha umma ndugu Muharami Said Mohamed maarufu kama Shilton hakuwa mwajiriwa wa klabu yetu. Simba ilimwomba na kukubaliana na ndugu Muharami kuwanoa makipa wetu kwa muda wa mwezi mmoja, wakati huo klabu ikiendelea kutafuta kocha wa magolikipa. Kwa mantiki hiyo, klabu haihusiki na tuhuma zinazomkabili kocha huyo. Uongozi wa Simba unawaomba mashabiki wa klabu hiyo kuwa na watulivu, yalikuwa watulivu, kwani hakuna athari yoyote kwa klabu kutokana na kadhia iliyomkumba kocha huyo. Imetolewa na management Simba Sports Club leo Novemba 15, 2022, ambapo imetoka kama taarifa kwa umma kwa klabu ya Simba. Sasa hii imekuwa kama Simba imekanusha kutohusishwa na tuhuma hizo, kwa sababu taarifa yao inasema kwamba ndugu Muharami Said Mohamed walimuomba kwa muda wa mwezi mmoja kusimamia kitengo hicho kama kuwanoa magolikipa mpaka pale ambapo klabu itapata kocha mpya au kocha wa magolikipa, ikiendelea kutafuta zaidi. Maoni yako ni yapi hapo? Tuachie komenti yako hapo chini, lakini pia pointi ya msingi, gusa button nyekundu ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv na comment na pia tuachie comment kwenye akaunti yetu ya Instagram, na tuna akaunti mpya ya Instagram kama @jrmtitatvtz. Tuachie maoni yako pale, itakuwa ni vizuri sana, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, ambapo hawa ni mabingwa kutoa huduma safi kabisa za saluni. Wanapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Huduma zinaanza kila siku ya Jumapili mpaka, yani siku zote katika wiki, kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, siku zote saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa zinapatikana. Na leo hii unaweza kutembelea kupitia ukurasa wa Instagram kama @officialjnrmtita_unisex. Bila kusahau pia tunapewa udhamini mkubwa sana na wembe wa Clean Shave. Pale ambapo unaenda dukani sasa hivi, usiagize wembe, usisema nipe wembe, sema nipatie Clean Shave, kwa sababu wembe huu una makali madhubuti, na makali haya yanafanywa kuwa na kwa sababu imetengenezwa na madini super ya platinum, na unapatikana maduka yote nchini Tanzania. Sasa hivi ukienda kununua basi uliza Clean Shave, usiulizie tu wembe, na utaniambia mwenyewe kwamba wembe huu ni wembe bora na wembe ambao ukiutumia leo utaona makali yake tofauti na nyembe ambazo ulizowahi kutumia. Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.